Shalom.
Shalom.
Kwanza nimshukuru Muumba wa mbingu na nchi kwa sababu ndiye ametujalia tena hii nafasi ili tuendelee kuongea kuhusu ufalme ambao unaokuja, kwa sababu ufalme ambao unakuja unakuja kuiziondoa falme zile zingine zote ambazo ziko katika hii dunia, ambazo hizo falme huwa zinatawala kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Muumba alikuwa akikusudia yule ambaye ameumba mwanadamu awe akifuata mambo mawili, ndiyo ambayo tunaita kwa Kikuyu tunasema unduire na mugambo wa kioni. Yaani alikuwa afuate
Utamaduni.
tamaduni pamoja na sauti ya sika ama ya divina. Sasa haya mambo mawili ambayo ndiye bado naitwa nabii. Kwa hivyo haya mambo mawili ndiyo tu mwanadamu alikuwa yafuate. Na ukisikia utamaduni, ni tamaduni ambayo ni ya Mwenyezi Mungu ambayo haibadilikangi, ndiyo sheria, pamoja na mjumbe ambaye ameachiliwa kuja kushuhudia hiyo tamaduni ya Mwenyezi Mungu na kurejesha watu katika hiyo tamaduni yake ambayo haibadilikangi. Na hicho ambacho tunachozungumzia ndicho ambacho ni ufalme ambao unakuja kuondoa falme zile zingine zote duniani. Kwa hivyo tunapoanza hiyo jambo, ningependa pia na wewe uweze kusalimia, na kwa sababu tuko naye ambaye atakuwa na upande mwingine kwa sababu ya kuuliza maswali na tujadiliane hili jambo, kwa sababu imempendeza hivyo kila muumba, kila mtu aweze kuelewa.
Asante. Kwanza ningetaka kushukuru Baba yetu Muumba wa mbingu na nchi, ambaye ni Yawe, kwa kutujalia na kutupa hii nafasi tujadiliane kuhusu mambo mawili au matatu. Kwa jina naitwa Kimani na ningetaka kushukuru baba yetu kwa sababu leo ni siku ya Sabato ambayo Mungu wetu ametupa tukaweze kuzungumza, ndiposa tukaweze kuelewa kwa ufasaha kuhusu mapenzi yake Mungu wetu. Nilikuwa na swali ambayo ninaweza kuuliza kuhusu maneno ambayo mtangulizi wangu ameweza kunena kuhusu ufalme wa Mungu, na akaongea kuhusu falme zingine ambazo zinakuja kuondolewa na ufalme wa Mungu. Sasa ningetaka kuuliza Mr. Sam, Mr. Suku, huu ufalme wa Mungu utakuja aje? Zile hizo ambazo umetema ni falme nne ambazo zinatawala ulimwengu, zinatawala aje, ama tutaziweka ndio msikilizaji aweze kuelewa vizuri hizi falme ni gani na huu ufalme wa Mungu ni upi na unakuja vipi na watu wanaweza kujiandaa aje, ama ndio mtu akaweze kufafanukiwa kuhusu huu ufalme, anaweza rejelea wapi ama ataujua kivipi? Kwa sababu kuna watu wanaweza kuwa wanasema ufalme wa Mungu ni ufalme ambao sisi sote tutaenda mbinguni. Wengine wanasema ufalme wa Mungu ni wakati huu mwili utaondolewa upate mwili mwingine wa kiroho ambao hatujui huo mwili wa kiroho utakuwa aje, waweze kutawala na Mungu. Kwa hivyo ningetaka tu uweze kufafanua kuhusu hizo falme nne na huu ufalme wa Mungu.
Sawa sawa. Kwanza niseme hili ni jambo ambalo litawashtua wengi, kwa sababu watu wengi hawajakuwa wakijua ama si ufalme wa Mwenyezi Mungu huo unatawala hii dunia, kwamba falme ambazo zimekuwa zikitawala dunia, hizo falme hazikukuja kwa mapenzi ya Muumba, kwa sababu Muumba alikuwa akitaka mtu awe akifuata tamaduni yake na afuatage sauti ya nabii wake,
Ndio, ndio. Mhm.
mtu awe akisikiliza shuhuda ambazo zinatolewa na hao wajumbe na ndio manabii. Lakini baada ya watu kukaa
Mhm.
wao wenyewe watu wakati ya Samueli wakamwambia Samueli ambaye ako katika hii Biblia, wakamwambia Samueli hawataki kutawaliwa tena na kupitia yeye, kwa sababu waliagiza kwamba, wakamwambia kwamba wanataka mfalme ambaye watakaye muona kama zile taifa zingine.
Mhm.
Na hilo jambo kwanza tutalisoma katika Samueli wa kwanza 8 mstari wa 19 mpaka 20.
Mhm. Mhm.
Hata hivyo watu walikataa kumsikiliza Samueli, wakasema, la, sisi tutakuwa na mfalme juu yetu, ili nasi pia tuwe kama mataifa mengine. Mfalme wetu atatuhukumu, atatuongoza na kutupigania vita yetu. Samueli alipokwisha sikiliza kila kitu walichosema, akaenda na kumweleza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, wasikilize na wapatie mfalme. Kisha Samueli akawaambia Waisraeli warudi nyumbani, kila mtu mjini kwake.
Oh.
Kwa hivyo hapa kuna kitu ambayo tunayoiona.
Mhm.
Mungu alikuwa anataka yeye mwenyewe akuwe anatoa mfalme yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe
Na ukisikia mfalme ujue ana ufalme. Hakuna mfalme ambaye hana ufalme.
hana mfalme.
Kwa hivyo ukisikia ufalme ujue kuna mfalme, na ukisikia mfalme ujue kuna ufalme. Kwa hivyo ufalme wa Mwenyezi Mungu alikuwa anataka yeye mwenyewe ndiye awe akijichagulia mfalme, si watu wamchague.
Ufalme. Mhm.
Unaona, ni Mungu mwenyewe ajichagulie.
Mhm.
Lakini watu wakakataa katika huu wakati wa Samueli, wakasema hapana, wao wanataka mfalme kama mataifa mengine ambaye atakuwa anawaongoza.
Kuna mwenye watawala. Mhm.
Haya maneno ambayo tumesoma hapa tukasikia. Hata hivyo watu walikataa kumsikiliza Samueli, wakasema la, sisi tutakuwa na mfalme juu yetu ili nasi pia tuwe kama mataifa mengine.
Mhm.
Mfalme wetu atatuhukumu, atatuongoza na kutupigania vita vyetu. Si unaona wakakataa Samueli, naye Mungu akasema akaambia Samueli, si wewe wamekataa, si wewe wamekataa, ni mimi wamenikataa.
Mm. Eh.
Na hivyo Mungu akasema akawakubalisha kuendelea hivyo. Kwa hivyo watu wakaanza kujichaguliaga wafalme.
Kwa hivyo mfalme, kulingana na hoja yako ni unamaanisha mfalme wa kwanza ambaye alikuwa ameteuliwa na Mungu ni Samueli, katika hilo andiko umesoma. Yeye huyo Samueli, kwa sababu anasema wanataka mfalme kama wafalme wale wengine, kumaanisha hapa kuna Israeli na kuna kabila zingine ambazo bado zilikuwa na wafalme wao.
Sasa kulikuwa na mataifa mengine, lakini kusudi la Mwenyezi Mungu yeye alikuwa anataka yeye mwenyewe. Hiyo ndio hoja katika hiyo jambo yenye tunasoma.
Yeye mwenyewe ajichagulie wafalme.
Point yangu ilikuwa Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anataka ajichaguliage wafalme, si watu wachaguage.
Okay.
Lakini kukakuja kukaingia mambo ya watu kujichagulia mfalme mwenye wanataka, ambaye atakuwa akiwaambia yale mambo wanataka.
Wanataka.
Tukaja tukaingia katika hii falme ambayo unaona ni ya kisiasa, ya politics. Sawa sawa.
Mhm.
Hiyo ya watu kuchagua. Mtu anakuja, mwanasiasa anakuja anatoa mambo yake, anasema hivyo, watu wanajichagulia.
Watamchukua kulingana na venye wanataka.
Wanaenda kumchagua katika ballot.
Eh,
Hivyo sivyo Mwenyezi Mungu alikuwa akitaka. Yeye alikuwa anataka yeye mwenyewe ajichaguliage mfalme ambaye watu wote watamtii na watakuwa wakisikiliza kile ambacho Mungu anaongea na kumwambia huyo mfalme watende.
anatoa. Eh, watamtii.
Unaona?
Eh,
Hiyo ndio ilikuwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Lakini si unaona kukaingia hiyo mambo ya watu kujichagulia wafalme.
eh,
Kwa hivyo hiyo falme ndio hii ambayo hapo ndipo kulianzia hii mambo yenye unaonaga ya kifalme ya wanasiasa, politics. Sawa sawa.
eh,
Kwa hivyo kutoka hiyo wakati baadaye
eh.
watu waliendelea kuteswa na hao wafalme sasa wenye walikuwa wanataka kujichagulia. Unaona?
Wakichagua mfalme anawatesa,
Anawatesa kwa sababu kunaenda, unajua hajakuja kwa mapenzi.
unaenda kinyume na ile agizo ya Mungu ama mapendekezo ya Mungu mwenyewe.
Kwa hivyo
Okay.
jambo lile ambalo tunataka kudhibitisha ni kwamba Mungu hakuwa, hiyo haikuwa the plan of God.
Eh, eh.
Haiko mapenzi ya watu, yani ya Mungu.
Ya Muumba.
Haiko mapenzi ya Muumba watu wajichaguliage mfalme.
Okay.
Mapenzi yake haikuwa hiyo system, lakini kukaingia hiyo system ya politics.
Hiyo ilikuwa eh, aha, eh,
Sawa sawa. Sasa hiyo falme, hiyo ufalme ikaja ikiendelea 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 mpaka siku ya leo bado ziko. Sikia hapa.
eh.
Sasa wakati yenye tunasema ufalme unakuja, ufalme huo utakuja kwanza kumaliza hiyo politics na siasa. Sawa sawa. Kwa sababu
Hiyo ufalme ndio unaondoa, utakuja kuondoa dini na uondoe siasa.
kwanza tunazungumzia hiyo siasa, mambo ya politics.
Okay,
Hiyo inakuja kuondolewa na ufalme ambao unakuja.
unakuja.
Na ufalme huo wa kisiasa, ufalme hiyo ulikuwa unaongewa na manabii wa Mwenyezi Mungu wakionyesha vile kutaenda, vile kutakaa, na unabii unapeanwa katika Biblia. Manabii wameongea kuhusu ufalme huo ulikuwa ufike mwisho aje.
Ndio.
Hivyo hivyo hata katika traditions, tamaduni za watu katika kila taifa, kila taifa wenye ambao walikuwa na tamaduni, katika tamaduni za watu hao kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa diviners ama foretellers, na ndio bado wanaitwa seekers.
Mhm. What else? Mhm.
Sasa hao watu walikuwa wakiwaelezea hao watu nini itatokea, nini itaendelea, pasipo Biblia, pasipo kusoma Biblia.
Wakitabiri.
Kama mfano katika kabila ya Wakikuyu kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Shege wa Gĩbirũ, na ndiye alikuwa anaitwa Mugo.
Mhm. Mungu. Mhm.
Huyo alikuwa katika kabila ya Wakikuyu, katika tamaduni ya Kikuyu alikuwa diviner, eh?
Alikuwa akitabiri.
Alikuwa akiwa akitabiri, akiwa foreteller. Na alikuwa kuna unabii ambao alitabiri. Unaona?
Mhm.
Maunabii, kuna mambo aliongea akitabiri kama 21.
Mhm.
Hebu sikiliza hapa. Kama 21.
21.
Sasa alipokuwa akitabiri kuna pahali alisema kwamba baada ati kijana atatoka Kariakahongo,
Mhm.
na hiyo Kariakahongo ndio watu wanaongea kama Lake Baringo,
Mhm.
na ikifikiwa zaidi tunapoichambua ni katika Lake Nakuru.
Nakuru.
Sawa sawa. Kwa hivyo ni eneo la Nakuru.
Mhm.
Sasa huyo kijana akatabiri kwamba atakimbia anyang'anyane ufalme kutoka kwa mfalme ambaye atakuwa.
Kimbia.
Na baada ya hiyo ufalme utarudi katika Karia Kahongo. Sawa sawa.
Eh,
Na baada ya ufalme kurudi hapo, sasa mambo yataja yakibadilika, hiyo falme za kunyanyaswa zitaisha.
mhm.
Hiyo ni unabii ambao ulikuwa umetolewa na Mugo wa Gĩbirũ katika tamaduni.
Ah, taifa la Kikuyu.
Alikuwa Mkikuyu.
Eh, eh,
Sawa. Kwa hivyo haya mambo ya kuna ufalme ambao unakuja yalikuwa yanaongewa pia katika tamaduni na diviners.
Lakini tafsiri watu wanazitoa mbalimbali, wakitafsiri wakisema ni hivi ni hivi, unaona anamaanisha hivi hivi hivi. Lakini kweli ni kwamba wakati ambapo nabii ama unabii unapotolewa kuhusu kijana mdogo atakimbia anyang'anyane, unaona Hiyo ni kusema yani kuna jambo litakuwa limeshinda watu.
Ufalme.
Hilo jambo likitafsiriwa katika unabii, kuna jambo litakuwa limeshinda watu, litakuwa hilo jambo limekalia watu, lakini kijana mdogo kutoka Karia Kahongo atakimbia anyang'anyane,
Unabii. Ni ngumu. Ufalme.
na baada ya ufalme kurudi huko mambo yatakuwa sawa sawa.
Sawa sawa.
Hebu sikiliza hapa. Kwa hivyo wakati yenye hao walikuwa wakitabiria haya mambo ama Mwagiviru alikuwa akitoa huo unabii, sawa, watu hawakuwa wanaelewa nini inaendelea, na Biblia haikuwa imekuja imeletwa na colonizers. Hii Biblia haikuwa hawakuwa wameileta huku Kenya.
Wakati huo wa hao manabii.
Kwa hivyo wakati ambapo wanapoongea hivyo, tukija tusome katika Biblia tunaona kuna mambo yanafanana na hii chenye alikuwa anaongelea. Hebu sikia hapa. Kwa hivyo wakati yenye unasikia tukiongea ufalme ambao unaokuja uliongewa hata katika tamaduni za watu na mila za watu, kulikuwa bado ilikuwa imeongelewa hiyo jambo kwa njia tofauti tofauti.
Tofauti.
Sasa hiyo jambo liko katika Biblia.
Biblia.
Biblia ilikuwa imesema kwamba ufalme huo utakuja na ni ufalme wa Mwenyezi Mungu, utakuja na kuziondoa hizi falme zingine ambazo ziko duniani, ndizo ambazo ni falme hizo za kisiasa, za politics, na mwisho huo umefika na haujaanza leo. Tutakuja kuangalia huko mbeleni
Haujaanza leo.
mwisho ulifika lini? Tulipaswa kuwa wa siasa uliisha lini?
Mwisho wa falme za kisiasa. Wewe saa hii ufalme wa siasa unapaswa kuwa hauko.
Umeisha, hauko. Sasa kulingana na unabii uliokuwa umetolewa na hata saa hii watu watakapojua kweli ni kuondoka, unaondoka.
Unaondoka katika ufalme wa siasa.
Sasa ufalme huo kwa sababu ulikuja kwa haya ambao si mapenzi ya Mungu, utakuja kuondolewa na ufalme huu. Acha kwanza tusome Danieli 7.
Danieli 7.
Kwanza tusome 2. Danieli 2. Danieli 2 mstari wa 44. Wakati wa wafalme hao, Mungu wa mbinguni ataanzisha ufalme ambao kamwe hautaangamizwa. Wakati wa wafalme hao, ni hizo falme za kisiasa.
Wafalme. Kwa hivyo kumaanisha hizo falme zikiendelea ndio ufalme wa Mungu utaingia.
Zikiwa bado tu ziko, watu wakisema sijui half term, two term, three term, whatever.
Kwa hivyo kumaanisha huu ufalme wa Mungu hautakuja pap uanze kutawala.
Bana.
Ni kitu ambacho kidogo ambacho itaanza kuchipuka polepole, hizi falme zingine zikiendelea.
Yaani ufalme huo utakapoanza wa Mungu, utaanza kama hiyo jambo ni ya mtu fulani. Ni kama ya huyu mzee, kama ya huyu mtu. Ukiendaenda kuangalia hivi walikuwa nafikiria ni ya huyu mtu, alafu inakuja ikipanuka hivi.
Ikitandaa.
Kwa hivyo itaanza kama kitu kadogo, kama kitu ya mtu, lakini itaenda ikipanuka na itajaa ulimwenguni mote. Ukiangalia uone haya, hata huyu anaongea hivyo, hata huyu anaongea hivyo, hata huyu anaongea hivyo, alafu ufalme wa Mungu utajaa duniani kwa Sasa ufalme huo unasikia, wakati wa wafalme hao Mungu wa mbinguni ataanzisha ufalme ambao kamwe hautaangamizwa.
Wote.
Kwa hivyo wakiendelea tu wakiwa wako, ufalme wa mbinguni wa Mungu utasimamishwa katika huu dunia. Wafalme hawa wenye tunasoma hapa hawayuko mbinguni, sababu watu wanasema hii jambo ni ya mbinguni. Hapana, ni hapa duniani.
Wako hapa duniani.
Wakati wa wafalme hao Mungu wa mbinguni ataanzisha ufalme ambao kamwe hautaangamizwa. Watu wengine hawataushinda na Na kuutawala ufalme huo, bali ufalme huo utaziponda na kuzikomesha falme zilizotangulia.
Mhm. Mhm.
Unasikia ufalme ambao tunasema unakuja, ufalme huo unakuja kumaliza falme zile zingine zote zilizotangulia duniani,
Eh, fa zilizotangulia. Mhm.
nao utadumu milele,
Utadumu milele.
nao utadumu milele. Kwa hivyo wakati tunapozungumzia kuhusu hivyo ufalme huo, kuna wale ambao watautawala.
Mhm.
Kwanza tusome Daniel 7
Mhm. Mhm.
verse 21.
Danieli 7 mstari wa 21. Mhm.
Nikiwa bado naangalia, pembe hiyo ilipigana vita na watakatifu.
Mhm.
Hapa kuna pembe ambayo ni mfalme ama ufalme
Mhm. Mhm.
ulipigana na watakatifu wenye walikuwa wakitika, wenye walikuwa wakishika mambo mawili, tamaduni ya Mwenyezi Mungu na walikuwa na sauti ya nabii, walikuwa wakisikiza hizo shuhuda.
Watakatifu. Mhm. Mhm. Ah, ya nabii. Mhm.
Kwa hivyo tamaduni ya Mwenyezi Mungu ambayo haibadilikagi ni sheria yake.
Mhm. Mhm.
Walikuwa wakishika sheria ya Mungu, ndio amri zake na ushuhuda wa manabii na ndio ushuhuda wa Yeshua.
Na mambo ya manabii. Ndio mambo ya manabii. Mhm.
Kwa hivyo nikiwa bado naangalia, pembe hiyo ilipigana vita na watakatifu nayo ikawashinda. Kwa hivyo walikuwa kuna muda walikuwa wakuwe wameshindwa,
Mhm.
kwa sababu kuna mtu atasema mimi sijawahi shindwa, lakini unabii ulisema watakatifu walishi.
Walishindwa.
Kwa hivyo kila mtu alikuwa ameshindwa, lakini yule mzee wa kale na kale akainuka. Yule mzee wa kale na kale akainuka, akawapa haki watakatifu wa Mungu, na wakati ulipotimia hawa watakatifu wakapewa ufalme. Kwa hivyo hapa kuna mzee
Mzee wa kale ni Mungu.
wa kale
Mhm.
katika ulimwengu wa kidini wakielezea wanasemaga ni Mungu, lakini si kweli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mzee wa kale wa kale, the Ancient of Days.
Mhm.
The Ancient of Days ni neno la Mungu ambaye ndiye mwana wa pekee wa Mungu.
Mhm.
Neno la Mungu ndio Ancient of Days, lakini the Most High katika hapa penye tunasoma ni Mungu sasa mwenye enzi.
Ni Mungu.
Unaona?
Mhm.
Hiyo ndio the Most High
Kwa hivyo Yeshua ndiye neno la Mungu,
ambayo ndio ilikuwa kabla hata mambo yote,
mambo yote.
lakini mwenye hiyo neno ndiye the Most High.
Mhm. Sasa baba yake.
Sasa unaambiwa hivi lakini yule mzee wa kale na kale akainuka akawapa haki watakatifu wa Mungu, na wakati ulipotimia hao watakatifu wakapewa ufalme. Kwa hivyo hapa kuna kitu tunaona kwamba wakati watakatifu walishindwa.
Mhm. Mhm.
Unajua watakatifu kushindwa, kenye kilikuwa kinawafanya watakatifu ndicho kilikuwa kimekanyagiwa chini.
Eh.
Sawa?
Mhm.
Na wakati kimekanyagiwa chini, ambayo ndiyo neno la kweli,
Mhm. Imekanyagiwa chini. Mhm.
wakati imekanyagiwa chini hata watakatifu wameshindwa.
Wameshindwa.
Lakini yule mzee wa kale sasa, mpaka huyo mzee wa kale, the Ancient of Days, akarudi.
Mhm. Mhm.
Ni kusema neno likarudi dunia, hiyo neno ambayo iliyokuwa imekanyagiwa chini mpaka ikarejea.
Duniani
Sawa?
likawa na nguvu sasa.
Lakini yule mzee wa kale na kale akainuka akawapa haki watakatifu wa Mungu wa Mungu, na wakati ulipotimia hawa watakatifu wakapewa ufalme. Sawa?
Mhm.
Hiyo pembe hii unasikia hapo ilikuwa imeambiwa itatawala kwa muda mgani? Verse 25. Verse 25 inasema, Daniel 7 verse 25.
Mhm.
Huyo atamkufuru Mungu mkuu na kuwatesa watakatifu wake. Atajaribu kubadilisha nyakati na sheria zao.
Mhm.
So unasikia? Majira ya Mungu ya kweli yatabadilishwa na sheria zao.
Mhm.
Hiyo ndio nakuambia neno likakanyagiwa chini.
Kidogo tu, kidogo tu kabla tufike hapo, kuna swali ningetaka ukaweze kueleza msikilizaji na pia mimi unieleze.
Katika Mwanzo wakati ulikuwa umeanza kuongea, uliongea kuhusu, tutaenda hapo, uliongea kuhusu Mugo wa Kibiru na ukaongea kuhusu tamaduni za watu ambazo hizo tamaduni hazikuwa, Biblia haikuwa imekuja, ni watu walikuwa wanapewa ufunuo, wanaongea bila maandiko. Ningetaka ueleze vizuri kuhusu Mugo wa Kibiru na hiyo hali ya kutabiri ilikuwa imetoka wapi ama inalingana vipi katika maandiko. Huyo Mugo wa Kibiru anaweza kuwa hajaitwa jina katika maandiko, hajaitwa Mugo wa Kibiru katika maandiko, lakini ueleze vizuri tujue Mugo wa Kibiru alikuwa ametoka wapi na alikuja hiyo unabii yake iliingiana aje katika maandiko, kwa sababu umeongea kuhusu Lake Nakuru na ukaongea kuhusu Lake Baringo na ziko hapa. Sasa uanze hapo, the source, mahali lilo neno lilitoka lifike kwa Mugo wa Kibiru na ndio sasa litufikie. Sijui kama unanielewa.
Haya maneno yenye tulikuwa tunaongea ya tamaduni, tulikuwa tunaangalia ama ili jambo yenye tunazungumzia hapa bado iko katika tamaduni ya watu. Hiyo ndio tulikuwa tunaangalia, ama bado ilikuwa inaongewa huko kwa pamoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anajifunua kwa njia nyingi kutoka kitambo, eh?
Tuko pamoja.
Kupitia Roho wake Mtakatifu alikuwa akiwaelekeza watu, kwa sababu tamaduni yake ndio nimekuambia ibadilikaji. Hiyo yenye ulikuwa unasikia upaswi kufanya hivi, unapaswa kufanya hivi, hata yenye iko katika tamaduni, sawa sawa, yenye inalingana na kile Mungu alipeana katika hii Biblia, kwa sababu hii Biblia imeandikwa na watu wa Israeli, sawa. Hii inahusu Israeli, Israeli.
Israeli. Kwa hivyo hapa kuna tamaduni za wana wa Israeli ambazo hapo ndipo nataka ueleze, ambazo hizi tamaduni za wana wa Israeli ilikuwa sheria za Mungu. Kwa hivyo tamaduni, kwa hivyo nataka uniambie tamaduni za Mungu ni sheria zake,
Tamaduni ya Mungu
ndio sheria
ambayo haibadilikani.
ambayo haibadiliki. Kwa hivyo kama amesema usiue, inabaki tu usiue.
Hivyo ndivyo inabakigi milele.
Okay.
Kwa hivyo hapa tunaona kwamba verse 25 inasema huyo atamkufuru Mungu mkuu, Mungu mkuu the Most High, ndiye sasa Mungu Mwenyezi ambaye aliumba mbingu na nchi, ambaye ndiye watu wanaitaga kwa majina nyingi, wanaita Yawe, wengine wanasema Yahua, wengine wanasema Yehova, wengine wanasema Allah.
Jehova.
Hiyo majina yote ni watu wakijaribu kufafanua na kulingana na mambo yao
Watu wa dunia kulingana na tafsiri zao.
zao, lakini Mungu mkuu ndiye huyo muumba mkuu, Mungu mkuu ambaye ndiye muumba wa mbingu na nchi, na kuwateka huyo atamkufuru Mungu mkuu na kuwatesa watakatifu wake, atajaribu kubadilisha nyakati na sheria zao hao watakatifu. Unajua watakatifu wako na sheria ya Mwenyezi Mungu, eh? Na watakatifu watatiwa mikononi mwake kwa muda wa miaka 3.5, 3.5 time.
3.5 times.
Baada ya 3.5 time kuisha, kwa hivyo ile pembe yenye tumeona watakatifu watakuwa nguvu yao imekanyagiwa chini, kwa sababu nguvu yao ni neno la kweli.
Imewafinya, imewadhoofisha.
Kwa hivyo itamaliza 3.5 time, eh?
Hilo neno hapa, hilo neno la uongo
Lakini litamaliza hiyo yenye itakuwa inajaribu kubadilisha kweli sheria
ambayo itakuwa imedhoofisha watakatifu.
Itachukua muda wa 3.5 time, muda wa miaka 3.5, eh?
Times.
Sasa ni mambo ya kiunabii ikiongewa, eh? Hiyo tutaongea mbele huko, tutakuja kujua ni aje hiyo. Lakini baada ya hiyo miaka kuisha 3.5, lakini mahakama itafanya kikao, watamnyang'anya ufalme wake, nao utafutwa na kuangamizwa kabisa. Sikia.
Sasa hii mahakama, umesoma mahakama. Hii mahakama ni mahakama ya Mungu.
Ni sasa hiyo wakati the Ancient of Days, wakati sheria na ushuhuda wa Yeshua unaporejeshwa hapa duniani, ama ushuhuda wa mwanakondoo ambao umebeba mpaka yale maneno ambayo manabii walikuwa wakiyaongea.
Eh,
Hebu sikiliza.
eh,
Wakati hiyo haya maneno yanarejeshwa huku duniani, neno la kweli linarejeshwa, hiyo ni mahakama ya mbinguni imeletwa dunia.
eh. Imeletwa duniani.
Sasa hiyo mnafanyaga hivi hivi, ilikuwa hivi, si hivi, unaona?
Eh,
Tunapaswa hivi, tunapaswa kupita hapa, tunapaswa kupanda hapa, hapa tulidanganywa, hii uongo, hii ni kweli hivyo. Sasa hiyo ndio itafafanua hayo mambo, hiyo sheria na ushuhuda.
eh,
Lakini mahakama itafanya kikao, watamnyang'anya utawala wake, kwa sababu hapa kuna, nimekuambia kwamba kuna falme ambazo zimekuwa duniani, na hizo falme katika Danieli inazungumzia kuhusu falme nne, na ufalme wa kwanza ulikuwa ni ufalme wa Babiloni ambao ulitawala dunia.
eh, eh, eh,
Wa pili ni ufalme wa Medo na Persia. Ufalme wa tatu ni ufalme wa Wagiriki.
eh.
Ufalme wa nne ni ufalme wa Kirumi ambao ndio Roman Empire, na huo ufalme ndio ufalme ambao umetawala na kuila dunia yote mpaka hii siku yenye tuko leo.
Kirumi. Eh, dunia.
Na ufalme huo wa nne ndio watu wako ndani yake na ndio unakuja kumalizwa. Sasa ufalme huo wa nne, sikiliza, ufalme huo wa nne unakuja kuondolewa na ufalme ambao tunasema unakuja ufalme wa tano ambao ndio lile jiwe ambayo Danieli aliliona katika Daniel chapter 2.
Eh, okay.
Daniel chapter 2 aliona sanamu.
Eh.
Hiyo sanamu akaona pale miguuni ilikuwa na kucha, hiyo sanamu imeelezewa hapo. Pale miguuni kulikuwa na jiwe ilikuja ikagonga hiyo miguuni, ikavunja hiyo sanamu.
Si hii ni hii.
Sasa hiyo sanamu ni mfano tu, ni falme, inazungumzia kuhusu falme nne.
Eh,
Hii jiwe ambayo hakuna mkono wa mwanadamu aliyokuwa ameifanya ama limechongwa na mtu, hiyo jiwe ilikuja ikakuja ikagonga hiyo sanamu.
eh, eh,
Kwa hivyo jiwe hiyo ndio ufalme wa tano na ndio the fifth kingdom, ambao ufalme huo ndio ambao tunaozungumzia unakuja kuondoa falme hizi zingine ambazo ziko duniani.
eh,
Hebu sikia. Ufalme huu wa nne wa Roman Empire ndio umekuwa unatawala dunia hata leo, na umekuwa ukitawala kupitia politics, ndio siasa, ndio serikali hizi za dunia, pamoja na dini, mafundisho hayo ya kubadilisha sheria ya Mungu na Injili ya mwana wa Mungu.
eh, eh. Kwa hivyo dini ni mojawapo ya kubadilisha tamaduni za Mungu. Kwa hivyo kumaanisha dini, kulingana na maoni yangu, kumaanisha dini ilikuja kuondoa mapenzi ya Mungu hapa duniani.
Dini, mafundisho ya dini, mafundisho ya dini ndio yanakuwa yakifundisha, ndio huwa yanakufuru.
Dini ya siasa. Eh,
Tuko pamoja?
eh,
Mwenyezi Mungu, na kumkufuru Mungu ni kuongea kinyume na sheria yake na Injili ya mwanakondoo. Sawa?
eh,
Hiyo dini ndio imebebwa na serikali ya Roman Empire.
eh,
Serikali ya Kirumi hutawala dunia kupitia politics, ndio serikali, siasa, unaona, pamoja na dini.
eh, eh.
Na dini ni religion ambayo ndio makanisa na misikiti ambayo yanafundishwa duniani katika makanisa na misikiti.
Misikiti.
Ni moja ya njia ya ufalme wa Kirumi kutawala dunia kupitia kanisa na misikiti.
Hapo niulize ndugu yangu kuhusu dini.
Mm.
Dini, unajua katika dini kuna Waislamu, kuna Wakristiano
Mm. Mm.
na kuna Wasabato. Tuko pamoja?
Mm. Mm.
Ni mara ngapi?
Mm.
Tatu. Na hata kuna wengine ambao wanaongea venye wataongea, lakini hawa watatu ndio wanajulikana sana: Muislamu, Msabato na huyu mwingine ambaye anapumzika Sunday.
Mm.
Tuko pamoja?
Mm.
Ambaye sasa hizi dini, nataka ueleze sasa hapo, Hizi unaongea kuhusu dini zote ama unaongea kuhusu dini ya Mkristiano ama Muislamu ama Msabato? Unaongea kuhusu dini gani haswa? Kwa sababu kuna dini ambazo zinasema bado zinafuata sheria za Mungu. Kwa sababu tukiingia kwa wanasabato, tumelelewa katika dini ya usabato, tuko pamoja? Tulikuwa tunasema tunafuata sheria za Mungu, na hapo inakuja kuonekana kuwa pia wanasabato ni kama kuna punguani mahali ambao utaeleza sasa. Ueleze unaongea kuhusu dini gani haswa?
Dini ambayo tunayozungumzia ya Kirumi ni yenye hupinga sheria ya Mungu kwamba inasema iliisha hiyo fundisho, ima likuwa linafundishwa na nani ama nani, kama ni Wakristiano ama hiyo madhehebu nataja kwamba sheria iliisha. Hiyo ni dini moja ya Kirumi, kwamba unapaswa kuamini kwa moyo wako ikiwa Yesu alikufa na kufufuka, hiyo imetosha, upaswa kufanya matendo ya sheria. Hiyo ni dini moja.
Okay.
Dini nyingine ni yenye inakataa kuwa mwana kondoo wa Mungu ambaye ndiye mwana pekee alikuja na akafa na akafufuka, sawa sawa, na kwamba alikuja huyo mwana kondoo alikuja. Kwa hivyo wakati unasikia ikifundisha hivyo kwamba hiyo mambo ya kufa na kufufuka na kwamba si mwana wa Mungu wa pekee, hiyo nayo inaongelelea kuhusu dini ya Kirumi ambayo hupinga shuhuda.
Shuhuda.
Inafundisha kwamba shuhuda zote zilitimia, mnabii wote ulitimia na hakuna yeyote ambaye anangojewa akuje, shuhuda ilitimia. Sikiliza, na kwamba hiyo shuhuda wanaiongea kinyume, sawa sawa. Na hiyo ndiyo dini ya pili ambayo Roman Empire imeitumia kutawala dunia, sawa sawa. Kwa hivyo wakati yenye tuna hiyo huwa inapinga ushuhuda, inakubali sheria nusu. Kwa hivyo kuna katika sheria hata kama wanafundisha unasikia wengine wanakubali, wengine wanakataa.
Katika sheria sasa.
Sasa haya mafundisho mawili ndio ambayo Roma imetumia kugawanyisha ile kweli. Si kweli ilikuwa ufuata sheria ya Mungu na injili ya mwana kondoo, sheria ya Mungu na shuhuda na ushuhuda wa mwana kondoo. Haya ndio ulikuwa ufuate. Sasa Roman Empire ikagawanyisha haya mambo mawili. Si tumeona ulikuwa hiyo sheria, si ndio tuliona ndio tamaduni ya Mungu.
Ndio tamaduni ya
Ulikuwa ufuate hiyo tamaduni ndio sheria, na ukuwa unasikia sauti ya nabii ama mjumbe ambaye anaachiwa na Mungu.
uishi sauti
Unaona? Na hapo ndipo ushuhuda wa mwana kondoo.
mwana kondoo.
Kwa hivyo haya mambo mawili ndio yaligawanywa na Roman Empire katika mafundisho yao, yakafundisha separately, sawa?
O, ikafundisha kuna imani,
Hii ikapinga sheria, ikafundisha imani, sawa? Hii nayo ikapinga imani, ndio shuhuda, ikafundisha sheria.
ikafundisha sheria,
Lakini katika hiyo chenye wanafundisha, hata kenye wanafundisha akimalizii kote. Mwenye anafundisha imani, mwenye anafundisha shuhuda, afundishi yote, bado kuna nyingine atimizi, lakini anapinga sheria.
si yote,
Na mwenye anafundisha sheria
si zote.
hivyo sasa anapinga ushuhuda, anafundisha sheria, lakini si sheria yote. Hebu sikia.
Kwa hivyo dini hii ya Kirumi ndio ilikuja ikachanganya watu, inakaa kama ilichanganya watu.
Sasa hiyo na hiyo ndio ufalme wa Kirumi umetumia kutawala dunia. Falme ambayo inatawala dunia saa hizi inatawala kupitia politics, ndizo siasa, pamoja na dini.
Okay. Dini
Sawa sawa.
hapo sawa.
Sasa hiyo ndio inakuja kuondolewa na ufalme ambao ni ufalme wa Mwenyezi Mungu, ambao ni ufalme ambao unaokuja.
Okay.
Kwa hivyo tunapoendelea, nilikuwa nataka kwanza tutamatishe hapo ili kuja next.